Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo iliyoweza kujiri siku hii ya leo Oktoba 29 ya mwaka 2023. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yanayoweza kukatiza mbele yetu na zile ambazo zilizotufikia siku hii ya leo. Jana kule mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Ihefu, wanambogo maji hawa kutoka pale mashamba ya Mpunga Mbarali. Baada ya dakika 90 za mchezo kutamatika, Moses Phiri kwa mara nyingine Simba anaweza kuiandikia alama tatu kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Dakika si chini ya dakika 52 Moses Phiri ameingia huku nafasi yake akichukua nafasi ya Giannis Otos Baleke. Luis Jose Miquissone kuingia katika mchezo huo, na mwisho wa siku Luis Jose Miquissone na Moses Phiri combination yao sasa inaweza ikawa bora zaidi ya vile ambavyo watu wanavyotarajia. Dakika kadhaa baada ya kuingia kwa watu hao wawili, Moses Phiri anaweza kuisababisha goli la pili, goli la kuongoza kwenye kikosi hiko cha. Baada ya hapo Moses Phiri kuingia kwenye kipindi hiko cha pili na kusababisha goli la kuongoza, na Simba wameweza kujipatia alama tatu na huku wakiwa katika nafasi nzuri zaidi, huku wakiwa na mchezo mwingine mmoja mkononi. Leo asubuhi majira ya saa 2 kamili za asubuhi, mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji ameandika maelezo marefu kwelikweli kwenye peji zake mbalimbali huko za mitandao ya kijamii, huku akimtumia ujumbe mzito kocha Robertinho Oliveira kuhusiana na kumweka benchi Moses Phiri kwa sababu ambazo zisizokuwa za msingi. Ninukuu kile ambacho alichokiandika Mohamed Dewji kwenye mtandao wake wa kijamii huku akituma ujumbe kwa kocha Robertinho Oliveira. Amesema kwamba matumaini yetu yote katika mechi mbili mfululizo Moses Phiri anaiandikia alama 6 kwa kumweka wewe benchi. Tuna imani Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi Afrika na tumemsajili kwa lengo la kuja kuisaidia Simba kwa masaa yote atakayoweza kuitumikia klabu ya Simba. Hatuwezi kukuingilia kwenye maamuzi yako ya kocha, lakini huu ni ushauri wetu. Tupe sababu tatu zinazoweza kukusababisha Moses Phiri kumweka benchi kwa kila mechi. Ni kweli tunawaheshimu sana wachezaji ambao sisi tulioweza kuwasajili, hilo halina ubishi, na tunaheshimu sana uongozi wako na taaluma yako ya ukocha, hilo pia halina ubishi, ila tunatumaini kwamba Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye kikosi cha Simba. Haimaanishi hakuna mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba, bali tunahitaji matokeo. Ndani ya misimu miwili klabu ya Simba hatujaweza kupata matokeo ama mataji yoyote yale katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hata kombe la Azam Sports Federation. Tuna imani na ubora wako kocha, na tuna imani na taaluma yako, ila tunataka furaha wana Simba. Tunahitaji huduma Moses Phiri, tunahitaji wachezaji kuwa imara zaidi, na tunahitaji nguvu moja kama kauli mbiu yetu inavyosema. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi kwenye kikosi cha Simba na baadhi ya wachezaji wengine bora zaidi kwenye kikosi cha Simba, ila tuna matumaini na Moses Phiri. Mchezo wa pili huu Moses Phiri anaingia kwenye mchezo kipindi cha pili, anaweza kuiandikia alama tatu kwa kila mchezo. Mchezo wa kwanza Singida Fountain Gate kule mkoani Singida Liti Stadium, Moses Phiri anaingia kipindi cha pili na pasi ya Luis Jose Miquissone anaweza kuiandikia alama tatu. Kadhalika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ihefu, Moses Phiri naye pia anaingia kipindi cha pili, pasi nzuri kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Dakika kadhaa Moses Phiri anapachika goli la kuongoza na goli hilo limeweza kutuandikia alama tatu, huku tukiendelea kushika nafasi ya pili na tukiwa bado tuna mchezo mwingine mkononi.
Salamu zangu kwako kwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba Robertinho Oliveira. Tunahitaji furaha wana Simba, wala hatuhitaji kukaa na presha muda wote wa uwanjani. Tunatumaini ombi letu utalisikiliza na Moses Phiri kumweka kwenye kikosi cha kwanza. Matumaini ya wanasimba wote hapa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye kikosi cha Simba. Hayo ni maneno ya mwekezaji Mohamed Dewji leo asubuhi ameweza kuandika maelezo marefu kweli kweli kuelekea baada ya mchezo wa jana ambao Simba waliweza kutoka na ushindi wa mabao 2-1. Goli la Jean Othos Baleke likiandika goli la sita la msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na huku Moses Phiri anaweza kuiandikia goli la pili na goli la kuongoza na dakika 90 za mchezo kutamatika. Simba wao waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1 huku wakiwa nafasi ya pili mwa msimamo wa ligi kuu. Kocha Robertinho naye pia kadhalika ameweza kuyapokea maombi hayo ama ujumbe huo kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji, na huku akisema yeye kama ifuatavyo. Amesema amefurahishwa sana na matokeo ya jana ambayo Simba wameweza kuyapata katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na huku akiendelea kushika rekodi yao ya kutokupoteza hata mchezo mmoja. Takriban michezo kadhaa ambayo kocha Robertinho aliyeweza kuifundisha klabu hiyo ya Simba hajawahi kufungwa hata mchezo mmoja tangu alipoingia kwenye timu hiyo ya klabu ya Simba. Ukiachana na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, huku akipoteza magoli 3-1 dhidi ya Raja Casablanca, ambao huo mchezo Simba waliweza kupoteza. Baada ya mchezo huo, michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kocha Robertinho Oliveira yeye hakuweza kupoteza hata mchezo mmoja. Amefurahishwa sana na kiwango cha Moses Phiri na amesema kama ifuatavyo. Amesema kwamba mimi na Moses Phiri hatuna ugomvi wowote, hatuna shaka yote, bali isipokuwa hii ni silaha yangu ya mwisho kwenye mchezo. Kamanda siku zote ni miongoni wawezi kuweka silaha zako zote kwenye kipindi cha kwanza. Lazima uwe na silaha tegemezi ambayo hiyo itakuja kurekebisha kwa makosa yote watakayofanya wachezaji wenzake. Kocha Robertinho amemtolea mfano Chicharito ambaye huyu alikuwa mchezaji wa Manchester United. Alimtolea mfano kwa sababu ya ubora wa Chicharito, kwa maana kwamba akiingia kipindi cha pili kwenye mchezo wa Manchester United, madhara ya Chicharito yanaonekana kwa bora zaidi. Kocha Robertinho amemtolea mfano Chicharito kutokana na ubora wake wa kukaa benchi na kuingia kipindi cha pili na kuja kurekebisha makosa ya wachezaji wenzake. Moses Phiri amemwagia maua mengi kocha Robertinho na kusema kwamba sina shaka naye na wala sina wasiwasi naye kutokana na kiwango chake. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi. Niwaambie tu wa Tanzania na wana Simba, hakuna mchezaji ambaye ninayemtegemea, hakuna mchezaji ambaye ninayempenda kama Moses Phiri. Matumaini yangu yote ya ukocha kwenye kikosi cha Simba yapo kwa Moses Phiri. Ametolea mfano mchezo wa Singida Fountain Gate ambao Simba nao pia waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Kocha Robertinho ameweza kumtolea mfano huo kwa sababu ya ubora wa Moses Phiri. Ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi, miongoni mwa wachezaji waliokuwa na ubora zaidi. Amemtolea mfano kwa Luis Jose Miquissone. Haina maana kwamba wote hao si waamini kutokana na viwango vyao, bali na waamini kutokana na ubora wao, waje kurekebisha kwa makosa yatakayotokea kipindi cha kwanza. Ameahidi kocha Robertinho kwa michezo mingine inayofuata, kwa maana kwamba hataendelea kumweka benchi kipindi cha kwanza, kwa maana kwamba kipindi cha pili aje kurekebisha kwa makosa yote ambayo wenzie walioyafanya. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ.
Subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata subscribe, ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako na zile habari ambazo zinazojiri katika mipaka Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka Tanzania. Tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania.